Mashariki na Kati. Nipo na mzee wa Utopolo kuzungumza yale ya kimichezo. Bana mzee wa Utopolo, uko vizuri?
Mimi kaka baba, mimi niko vizuri kweli kweli, niko vizuri kama jana na juzi. Hapo unaponiona hapa, hata nyumbani kule pande za Majoe bado sijafika. Nimekata makilomita kibao kutoka jiji la miamba kule Mwanza kule, hapo ukininukia, ukininusa sasa hivi hata nikikutana na paka hapa nanukia kisamaki samaki tu. Hey, nimetoka Mwanza ambako kule kulikuwa kuna timu moja ilikuwa inatupigia kelele sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wanasema mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo hata mmoja. Wanasema watoto wa Kariakoo wako watatu, ila wawili hao wametapika damu pale, kwamba walivyokwenda Azam FC mfunga madishi katapika pale kaacha pointi 2. Kaja mtoto wa Mudi mpiga kelele na hicho kaacha pointi 2. Nilipokwenda mimi sasa juzi sasa akasema na kwambia Yanga inafungika. Sasa sisi tukaenda kujitofautisha kati ya wachakalikaji na wenye kikosi bora. Mwenye kikosi bora ndio kaondoka na pointi 3 muhimu, kwamba chuma tatu zimemtosha kabisa Pamba Jiji kuamini kabisa kwamba Yanga hata akiwa bingwa hawa wapiga kelele wataonekana kwamba ni kama walevi waliokunywa mkangafu mwanzo, lakini mwenye kikosi bora bado sema Young Africans. Kama unavyoona sasa hivi Pamba Jiji mwenyewe katulia, kwa hiyo tunawaacha hao wabobojaji ili waendelee. Unajua katika masuala ya mpira miguu ifikie kipindi tu tunaheshimiana. Mwenzako akipata sare heshimu, akifungwa heshimu, akishinda heshimu. Lakini kuna kiumbe ambaye anajizima data. Yanga akitoa sare utasikia Yanga kaishiwa. Mwisho wa siku akienda kukutana ile timu akishona kijola lawama kwa mwamuzi. Mpaka sasa hivi uoga najiuliza, kwani mwamuzi anacheza namba ngapi? Mwamuzi huyu ina maana yeye ndo amekuwa Libasa Gang, mwamuzi huyu ina maana amekuwa ndo yule nani yule Selemani Mwalimu, ndo unamwambia Selemani Mwalimu popoe nazi. Kwa hiyo kuna lawama zingine, hebu tuachane nao, waambieni wapambane. Unajua kwenda kuchukua pointi 3 muhimu mbele ya mwanaume mwenzio utoke jasho, sijui nielewana sijui, kwa sababu yule unayecheza naye anataka pointi, wewe unataka pointi, wewe unafikiri uende kumchekea mchekea tu. Sasa hivi wanamlaumu kama kwenye mechi leo waliocheza na wale wafunga madishi Azam, wanamlaumu mwamuzi, wanakuambia kwa wanyima penalti. Mwanaume wa kweli hang'ang'anii penalti, funga goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wewe uone kama atakataliwa. Wewe hujaingiza hata goli hata moja. Mwisho kwanza ukiangalia mechi ya juu zile zile funga madishi, kwanza Idi Nado ndio atakao alalamike. Unaambiwa kila kienda kwenye goli la watoto Mudi offside, kila kienda kwa nani offside 10. Sasa mbona Idi Nado hajalalamika tena? Naweza nikasema Idi Nado kwanza, yule nani Rudengele, naweza nikasema ni ana kadi ya watoto wa Mudi, kwa sababu ukiangalia jinsi alivyofanya zile sababu kwenye dakika 80 ndio mechi ya kwanza aliyokufaga kwanza dakika 80 mpaka 90 ndio mechi hiyo aliyokufaga. Lakini wanaposema hawana bahati na Arajiga kwenye mechi aliochezesha kwa Mkapa, mtoka Mudi hajafa pale, alichezesha Arajiga pale. Kwa hiyo ifikie kipindi kuwa tunaheshimiana. Haya sasa tunaachana na Arajiga. Je, walipokwenda jana kwa wapi kule Arusha walipocheza na ile TIA, sisi walitucheka.
Mzee wa Utopolo, bana lile goli ni offside kwa upande wako?
Na ndio huko niko naelekea. Kwa sababu kwenye mechi ya funga madishi walipokutana mtu na shoga yake pale, wakawa wanasema mwamuzi kawabeba, sijui nielewana, sijui wanasema kambeba Azam, si ndio hivyo? Sasa wao sasa, unajua Mwenyezi Mungu mwacheni aitwe Mwenyezi Mungu, unajua sio Asmani, ujue. Unajua mtu akitaka kukuumbua anakuumbua mchana kwepe. Sasa kwenye mechi ya juzi alisema Arajiga ndo wanaofanya wasipate ushindi. Kwenye mechi walikutana na TRA kule. Sasa kwanza ile mechi ya jana ile tukienda kihalali kabisa, mtoto Mudi pale kafa pale. Haya, kwenye mechi ya jana nani kabebwa pale? Mtoto Mudi kafa goli halali, kwa sababu angalia kwanza wakati mashambulizi kwanza ile ule mpira ulikuwa unapigwa, mpira uliokufa. Angalia ule mpira wakati unakwenda golini. Kwanza ukwenda golini moja kwa moja umekuja kwenye vichwa vya watoto wa Mudi. Tunaangalia sasa unakwenda kufunga goli. Ametoka wapi? Ametoka migongoni mwa mabeka watoto wa Mudi, alikuwa nyuma kabisa kwa ndio anaenda kufunga ile goli. Mwisho tu kunakuja kuambia offside, lakini mimi nikasema referee kama mbeba mtoto wa Mudi jana, yani wataki wasitaki jana watoto Mudi amebeba, lakini mkusanya mapato tayari alishakusanya kodi zake tayari pale. Mtoto Mudi kafa.
Bana, umemwona Kibabage zidi ya Chobwedo. Kibabage na Chobwedo, umeona shughuli yao kule juu? Maana walikuwa wanasema wanaongeongea tu mabeki wa Yanga na Chobwedo hivi na vile, lakini jana tumeona Kibabage akiwa na mziki mzito kweli, akiwa na Chobwedo kule juu.
Kwanza huyo Kibabage mwenyewe kwanza bado ni mtoto mdogo sana, kwa sababu ule mziki wa Chobwedo dhidi ya Kibabage, Kibabage kwanza ukiangalia kiwango chake ni kidogo, bali Kibabage ukimwangalia vizuri kabisa, yani Kibabage anacheza mpaka anapitiliza kile kiwango alichokuwa nacho. Unajua mpira wa miguu una sehemu zake kwamba umefikia kikomo kwamba mimi ndo hapo ndo ni stili hapa ndo mwisho wangu. Sasa Kibabage mpira anaocheza mpaka anapitiliza kile kiwango chake kwamba anataka kuwaonyesha viongozi wa Yanga au mashabiki wa Yanga kwamba mliniacha bado kiwango changu kinacho. Sasa unapofikia katika hatua hiyo, kwanza unakwenda kujizalilisha, kwa sababu ukiangalia hata mchezo wa jana ule, ukiangalia Kibabage alizidiwa kila sekta, na ndio maana ukimwangalia Kibabage katika michezo kama miwili ama mitatu hivi anatumia energy kubwa, mwisho siku anajikuta anajipasua mwenyewe. Sasa ukishafikia kiwango hicho cha kujipasua mwenyewe, hiyo ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo Chobwedo, na ndio maana mpaka sasa hivi Za ndani msimu ujao tunaye. Kwa sababu si mitaa Jangwani huku. Nyumbani. Kwani wewe hataki kunyanyua makwapa? Kwani muone Israel Mwenda au muone yule mwana mimi napendaga kumuita nani huyu beki namba 3 huyu nani huyu napenda Mohamed Salah. Watu wanapenda kumuita Zimbwe Junior. Ya muone sasa hapo na wili kuna hata kunyanyua makwapa msimu ujao, sio msimu huu, maana msimu huu tunakwenda kwenye lala salama ya kwenda kunyanyua kombe la Golden NF. Ila msimu unao Chobwedo asiponukia mitaa Jangwani, naomba nipigie simu ndio niulize rais wa keki wote Tanzania, mbona Chobwedo bado anakipiga kule kule kwa TRA? Msimu ujao tunaye tunatamba naye. Unajua sisi tunaangaliaga mchezaji ili uweze kumsajili, sio mpaka kufunge wewe. Angalia anapocheza na wapinzani na perform, sio niliona. Sasa watoto Mudi ukiangalia sajili zao nyingi sana, wakigongwa utasikia huyo mchezaji, kumbe sio kinyota tu kimemng'aa.
Bana mzee Otopolo. Bana, hatimaye Suleiman Mwalimu Fuadi wa Simba, malalamiko yamezidi kuwa mengi sana, maneno mengi wanamtupia maneno. Hii imekaje?
Kwanza ile mitoto wanaolalamika si ndio watoto wa Mudi hawa. Kwanza watoto wa Mudi nafananisha na walevi wanywa mkongafu na wanzuki, kwa sababu mlevi akishakunywa yani lolote linamtoka tu. Watoto wa Mudi hawa hawa ndio walikuwa wanamsifia Selemani Mwalimu, wanakuambia ni mchezaji bora, hakuna mchezaji bora kama Selemani Mwalimu. Sasa hivi twende sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tuangalia performance, weka Selemani Mwalimu, weka yule nani huyu nani mchezaji wetu huyu nani huyu huyu napenda kumuita Haaland huyu nani huyu huyu ambaye ametoka na juzi alikuwa man of the match hapa nani hapa KMC Mwenge, na jana kwa ametoka na assist 3.
Okello.
Okello, Allan Okello, mimi napenda kumuita Alan Haaland. Hivi muweke pale Selemani Mwalimu, alafu ende ukamweke Haaland pale aka hivi unaona, chagua mchezaji bora. Mimi naondoka na Okello. Baba ni unprofessional. Mpaka sasa hivi ukienda katika wachezaji bora, kwa sababu angalia mchezaji kwanza anakutana na timu gani? Yule nani Selemani Mwalimu, angalia timu anazokutana nazo. Hivi kwa mfano leo hii uende ukamkutanishe mtoto wa Mudi na wale nani wale hawa nani Coastal Union. Wala kikutana Coastal Union na mtoto wa Mudi, tunasema mmekutana mtu na dada yake. Hivi leo hii mtoto wa Mudi aenda kaperform kwa Coastal Union, na kati Coastal Union ni mtoto ni tawi la watoto wa Mudi. Kwa sababu angalia mpira anaocheza Allan Okello, na ndio mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii duniani kote, Allan Okello ndio habari ya mjini.
Bana mzee Utopolo. Bana Simba mechi ijayo CRDB anaenda kucheza na Dodoma Jiji. Ni moja kati ya timu ambayo ilimkazia kinoma kwenye ligi.
Kwanza wanakwenda kukutana baina ya wachezaji na wachakarikaji. Yani hapa sasa maji na mafuta nakwenda kujitenga kwa sababu Dodoma Jiji na wachezaji, mtoto wa Mudi na wachakarikaji. Kwa sababu ukiangalia michezo na wacheza mtoto wa Mudi, mimi nilishona nilitoa sare dhidi ya TRA kule, wakatupigia kelele, mwenyewe kaenda kushona sare. Walipokwenda kwa Azam, mimi mwenyewe nilitoa sare, mtoto wa Mudi anaenda kushona sare, lakini malalamiko kwa ndo yamekuwa mengi. Sasa wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji ambaye kwenye ligi kuu Tanzania kapelekwa pumzi ya moto. Kwa hiyo wanakwenda kukutana kwenye FA na Dodoma Jiji huyu huyu ambaye anaitaka ingia robo finali, maana hii si 16 bora, watu wanataka robo finali. Baba za ndani hizo, za ndani hizo mimi nazakupa, usimwambie mtu mwingine. Hizo za ndani mtoto wa Mudi baada ya kushona kijora dhidi ya TRA za ndani, baada ya kushona kijora mpaka tukamuuliza kitambaa kina kutosha ama tuongeze upana ama urefu. Za ndani mtoto wa Mudi ameuchungulia uwanja, anaona kabisa Dodoma Jiji anaenda mtoto wa Mudi anaenda kutolewa kwenye uwanja ule wa nani pale Arusha. Sasa mtoto wa Mudi za ndani anataka kuihamisha ile mechi kutoka Arusha alete Dar es Salaam, maana hali ishakuwa mbaya. Ameona uwanja ule tena sio, anataka kuileta mechi ya Isamuhyo, lakini Dodoma Jiji za ndani amekataa, anakwambia mimi tayari nimeshaoda mahoteli na Dodoma Jiji kwa tayari wako Arusha pale. Hata kwenye mchezo wa jana walikuwa uwanjani pale, wakamwambia sisi tumeshaoda mahoteli tayari. Kwa hiyo hapa sisi hatuondoki, na sisi tunasema kama mpira huu mtauhamisha kutoka Dar es Salaam au kuja Arusha ukahamia Dar es Salaam, basi bora mtufungie kabisa, si hatuji huko, kwa sababu protocol kwanza, mpira unapohamishwa ndani ya wiki ndio kwa, na wanaotangaza uwanja sio watoto wa Mudi, nitakaye tangaza bodi ya ligi, lakini ipo chini ya TFF. Hii michuano inasimamiwa na TFF ujue, ndio wanaohusika. Kwa hiyo TFF ndio watakao tangaze, na mtoto wa Mudi aliuchagua uwanja mwenyewe, na kwenye protocol zinasema ukishauchagua uwanja chagua kabla ya wiki mbili. Mtoto wa Mudi alichagua baada ya wiki mbili, na alichokilenga aliangalia kwa sababu ile na michezo ilikuwa michezo miwili anacheza pale pale, alikuwa anakwenda kucheza na TRA, baada ya hapo anacheza na nani, na FA. Sasa nani hawa Fountain Gate, hiyo anazungumzia ligi kuu. Sasa mtoto wa Mudi alipochungulia kaona Kupoteza nauli nicheze na TRA, nikitoka TRA nirudi Dar es Salaam niende nikacheza na Dodoma Jiji. Baada ya siku mbili nisafiri tena ni Arusha. Hiyo nauli na kuunguza mafuta, bora nifanyeje? Bora nibaki hapa hapa nicheze michezo mitatu. Sasa kuja kuchungulia uwanja kaona hapa nitakuja kufa. Sasa nitakuwa michako Dodoma Jiji baba kamdindia. Kwa hizo za ndani mimi nakupa kamdindia. Na akamwambia kwa rudi mtu. Sasa hivi ukiwasikiliza hata kwenye mitandao kwa wao onyesha kubali Yanga bingwa. Na ni kweli ukiangalia mpaka sasa hivi kashashona vile vijola mpaka tunajiuliza hiyo shule anafanyia wapi atualike? Lakini mimi nakiangalia kwa ndani kabisa ile shughuli mtoto wa Mudi. Mimi naona Jumapili Dodoma Jiji anaenda kumuoa mtoto wa Mudi. Kijola kashona mwenyewe. Shughuli lini Jumapili? Kama uamini pigia simu tutakuja kukutana hapa hapa. Hiyo mechi hatoki. Mimi nimekwambia mimi. Hiyo mechi Dodoma Jiji ana wachezaji, mtoto Mudi ana wachakalikaji. Wewe kwenda kuchukua pointi tatu mbele mwanaume mwenzio au kwenda kuingia robo finali kwenye FA una wachezaji au una wachakalikaji? Ukitaka kujua mtoto wa Mudi kaishiwa, angalau sasa hivi mpira wa kupiga magoli ya Winome kaishiwa sasa na dai penalti.